Mei 28 mwaka 2024, tukiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni imewahukumu kifungo cha maisha jela washtakiwa watatu wa kesi ya uhujumu uchumi kwa kujihusisha na shughuli za uzalishaji na usambazaji wa pombe kali za bandia. Hatua hiyo imekuja baada ya mahakama kuwatia hatiani washtakiwa hao kwa kosa la kukutwa na kemikali hatarishi ya aina ya ethanol kinyume cha sheria. Hao akiwemo Frank Mrema ambaye ni mmiliki wa kiwanda na wafanyakazi wake Fahamu Ngoda na Isa Hassan wametiwa hatiani kwa makosa matatu ikiwemo ya kutumia kemikali hiyo kutengeneza pombe kali aina ya Konyagi, K-Vant, Double Kick na Smart Gin, kisha kubandika stika za TRA na nembo za bandia za kampuni zinazozalisha vileo hivyo kinyume na sheria. Hukumu hiyo imetolewa mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Veneranda Kaseko katika kesi ya uhujumu uchumi namba 10 ya mwaka 2022 baada ya kuridhika na ushahidi wa upande wa mashtaka uliowasilisha mashahidi 12 na vielelezo 25. Akitoa hukumu hiyo, hakimu Kaseko amesema mahakama hiyo imezingatia kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu cha sheria ya udhibiti wa dawa za kulevya ambacho kinatoa adhabu pekee ya kufungwa jela maisha kwa shitaka la kupatikana na kujihusisha na kemikali hatarishi, na kwa kuwa kemikali ya ethanol waliokutwa nayo vijana hao ni hatari kwa afya za binadamu. Mahakama hiyo pia imeamuru vielelezo vyote vilivyowasilishwa mahakamani viharibiwe mbali na makazi ya binadamu ili visilete athari za kiafya kwa wananchi. Vijana hao walitiwa mbaroni Septemba 17 mwaka 2022 Tegeta wilayani Kinondoni baada ya kukutwa na askari wa doria wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wa kituo cha polisi cha Kawe wilayani Kinondoni wakimiliki lita 531.2 za kemikali hiyo aina ya ethanol katika kiwanda walichokuwa wakitengenezea pombe hizo. Mahakama imeweka wazi rufaa kwa mshtakiwa yeyote atakayeshindwa kuridhika na adhabu hiyo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.